Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu mzima na mwenye afya njema. Hivyo basi ni jambo la kumshukuru Mungu katika maisha yetu kwa sababu amekuwa mwaminifu, ametutunza, ametulinda na ametupatia wakati huu. Ninakuletea mada iliyoko mbele yetu ikisema jinsi ya kukua katika Kristo. Kwa sababu wanadamu wengi tunatamani kukua katika Kristo na siku kwa siku tunatamani kufikia viwango ambavyo Mungu wetu wa mbinguni anavihitaji, lakini imekuwa ni kazi ngumu sana, na wengi tumeendelea kukata tamaa na kujikuta kwamba hatuwezi kufikia viwango ambavyo Mungu wetu wa mbinguni anavihitaji. Hivyo basi mada hii itakuongoza vyema kujua namna unavyoweza kufikia viwango ambavyo Mungu wetu wa mbinguni anavihitaji na Mungu wetu wa mbinguni anavitaka. Kwa sababu hiyo, hebu nikuombe tu kwa namna pekee kabisa, uwe tayari kusikiliza, uwe tayari kufuatilia na uwe tayari kukubali Mungu na Mungu peke yake akuongoze katika maisha haya. Utajuta jinsi ya kukua katika Kristo. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante. Tunakushukuru sana kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji anapokuwa akiendelea kufuatilia mada hii, jinsi ya kukua katika Kristo. Hebu ninaomba sasa, mfalme wa amani, ukazidi kufungua akili zake anapokuwa akiendelea kujitahidi namna ya kufikia viwango vya utakatifu. Fungua njia katika maisha yake, ukiendelea kumjaza uwezo na nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunapozungumzia jinsi ya kukua katika Kristo, tunaanza kwanza na kuangalia kwamba kwa kifo chake msalabani Yesu alizishinda nguvu za uovu. Hivyo basi Kristo alipokufa katika msalaba wa Kalvari, nguvu zote za uovu alizishinda. Na kwa sababu nguvu za uovu alizishinda, yeye aliwatiisha pepo wachafu wakati wa huduma yake hapa duniani. Tunajua wazi kwamba mara kwa mara sana Yesu alipokuwa akishindana na pepo, pepo mara nyingi walimkiri kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Na katika kumkiri huko basi, pepo hawa hawa walikuwa wakimwogopa sana. Hivyo yeye akawa sehemu ya ushindi na lengo kubwa na njia iliyo wazi kwa ajili ya maisha yetu. Anasema kwamba hapa duniani amezivunja nguvu zao na kuthibitisha mwisho wao ni uangamivu usioepukika. Tunajua wazi hukumu inakuja. Hivyo basi kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, sisi sote tumefikia wakati wa ushindi na ushindi peke yake. Ushindi wa Yesu unatupatia ushindi dhidi ya nguvu za uovu ambazo bado zinatafuta kututawala. Kwa hiyo tunapokuwa tukijifunza jinsi ya kukua katika Kristo, cha kwanza lazima tuone jinsi ambavyo sasa huyu Kristo ametenda katika maisha yetu. Tutakapoona jinsi Kristo alivyotenda katika maisha yetu, sisi nasi tutakuwa sehemu ya ushindi katika Kristo. Na hivyo basi Mungu wetu wa mbinguni ataendelea kutuongoza na ataendelea kutupigania na ataendelea kutupa nguvu na ushindi wa pekee ili kwamba tufikie wakati unaofaa katika maisha yetu. Zaburi sura ya kwanza fungu la kwanza na la pili anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi, anasema wala hakuketi katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari usiku mchana na usiku. Sasa fungu hili la Zaburi linaonyesha kwamba ili kwamba tufae kuwa na hatua za kumwelekea Kristo na kukua katika Kristo, lazima sasa sheria ya Bwana iwe ni sheria yetu, njia za Bwana ziwe ni njia zetu. Ikiwa wanaume na wanawake tutakubali kutiishwa chini ya nguvu hizi, hakika Kile tunachotamani kuwa kitakuwa katika maisha yetu. Changamoto ni moja, kwamba unapotamani kukua katika Kristo, unatamani kukua peke yako na wala humshirikishi Mungu katika jambo lolote. Hili ndilo kosa ambalo tunalifanya. Hivyo basi anatuelekeza, anasema kwamba sheria ya Mungu hii ndiyo ambayo inatusaidia pia kutokuketi katika mabaraza ya wapumbavu, mabaraza ya wenye mizaha. Pia inatusaidia kuishi na wasio haki, kutokuishi na wasio haki. Hii yote itakusaidia kwamba ile akili yako unaifanya inaendelea kuwa karibu na Kristo, na akili ukiifanya kuendelea kukua katika Kristo, basi wewe utakuwa unapiga hatua kuelekea mbele kwa ajili ya ushindi kamili. Katika sura ya 23 ya Zaburi kifungu cha 4 anasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hii ndiyo njia pekee ambayo kila mmoja anapaswa kuifuata katika maisha yake, kwa sababu ikiwa Mungu tutakubali atuongoze, yeye ndiye atatupigania hata kama utapita wakati mgumu kiasi gani, maana pambano la kiroho linaendelea, na wengi tumejikuta tukifungwa katika nguvu za mwovu Ibilisi na kushindwa kufanya kila ambacho Mungu wetu wa mbinguni anakihitaji. Hivyo basi somo hili likusaidia kusogea karibu na msalaba, ili kwamba mwisho wa yote wewe ukawe sehemu ya ushindi na ushindi peke yake. Hebu tuangalie mambo machache yatakayotusaidia sasa katika kukua, jinsi ya kukua katika Kristo. Maisha yanaanza na kifo. Maisha yanaanza na kifo, na maisha yanapoanza na kifo basi katika kipengele hiki kanuni ya kuhusiana na maisha ya Kikristo ni kwamba maisha huanza na kifo. Naam, matukio mawili ya kifo. Kwanza ni kifo cha Yesu pale msalabani. Baadaye kifo cha Yesu pale msalabani kimewezesha maisha mapya kuanza. Hivyo basi Wakolosai 1 kifungu cha 13 na 14 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, anasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hivyo basi kupitia kifo cha Yesu Kristo sisi tumeshinda, kupitia kifo cha Yesu Kristo sisi tumepona, na kupitia kifo cha Yesu Kristo sisi tumekuwa pamoja na yeye. Hivyo basi Yesu Kristo alituokoa kutoka katika nguvu za giza, kwa sababu tumesoma pale mwanzo na tumeelekezwa kwamba pale alipokufa tu msalabani, hata zile nguvu za pepo yeye akawa amezishinda. Na ndizo ambazo hata leo katika maisha tunayoishi, Mungu wetu wa mbinguni tukimruhusu afanye hivyo itakuwa ni jambo zuri sana. Tuangalie kwamba maisha yanaanza na kifo, kwamba mtu anapokufa ndipo maisha mapya yanaanza, na kifo cha ambacho kilileta matokeo haya ni kifo cha Yesu pale msalabani. Hivyo basi maisha huru kwa hukumu ya dhambi. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hili ni jambo pia ambalo tunakumbushwa katika mada yetu inayohusiana na jinsi ya kuwa katika Kristo. Na huru kutoka katika adhabu ya kifo, kwa sababu kifo cha Yesu Kristo peke yake kimeleta tumaini katika maisha yetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Yaani nikwambie mtazamaji, kwa kweli kama tutaendelea kudumu katika dhambi, tutegemee tu kupata adhabu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama tuna mpango kwa ajili ya kukua katika Kristo, hebu sasa ifike hatua kwamba tufe, maana maisha yanaanza na kifo. Unafia vitu ambavyo vimekuletea shida katika maisha yako, lakini pia unakuwa mzima katika vitu ambavyo Mungu wetu wa mbinguni anavihitaji. Na hivyo basi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele, na uzima wa milele haupatikani katika nguvu za mwanadamu wala ujuzi wa mwanadamu yeyote. Nguvu zinapatikana katika Kristo Yesu. Hivyo basi ni jambo la msingi kwamba tufe katika dhambi ili tupone katika Kristo, kwa sababu Kristo ndiye aliyeshinda na katika ushindi wake sisi tukawa tumepona. Anasema na kuleta suluhisho na Mungu. Hivyo basi maisha mapya huanza. Kwa hiyo jambo la kwanza tumeomba maisha mapya yanaanza na kifo cha Yesu Kristo peke yake. Hili ndio jambo la kwanza. Hakuna maisha mapya yanaweza kupatikana nje ya Kristo peke yake. Hivyo basi wewe na mimi tunapaswa kuelewa jambo hili kwamba ili tuweze kupona lazima Kristo na Kristo peke yake awe sehemu ya maisha yetu. Jambo la pili, kifo cha nafsi ambacho hutufanya tuweze kupokea maisha ya Kristo. Ya maisha ya Kristo. Kifo cha nafsi, kwamba unaifia nafsi, kwamba unakataa dhambi, Kwamba unakataa maovu yote, unakataa makosa yote, unafia mambo ambayo kwa namna pekee yamekufunga katika utumwa. Na ukishafia katika jambo hilo, basi wewe unaamka katika Kristo Bwana wetu. Haya ni mambo mawili unaopaswa kuelewa katika maisha yako, kwamba maisha yanaanza na kifo, na kifo ni kifo cha Yesu Kristo peke yake. Lakini jambo la pili ni kifo ambacho kinahusiana na nini? Kinahusiana na nafsi yako mwenyewe, kwamba unaifia kutoka katika utumwa wa dhambi, unaifia katika matendo mabaya, unaifia katika kila aina njia zisizofaa, na hivyo basi unaanza maisha mapya kwa kufuata kanuni bora ambazo Mungu ameziweka. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kifo cha Yesu pale msalabani ndiyo nguzo ya mpango wa Mungu wa wokovu peke yake. Pale msalabani Kristo alipokufa, hapo sisi wenyewe ndio tunapata wokovu. Na ndiyo maana hakuna mahali fulani Paulo akasema kwamba damu ya mnyama haiwezi kubadilisha chochote, ni Kristo na Kristo peke yake. Hivyo basi, pasipo msalaba shetani asingeshindwa. Kwa msalaba umeleta wokovu katika maisha yetu, msalaba umeleta tumaini katika maisha yetu. Kwa hiyo pasipo Kristo hakuna shetani asingeshindwa. Damu ya Yesu tusafisha na udhalimu wote, kama Yohana wa kwanza 1 kifungu cha 7 inavyosema kwamba bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu mwana wake atusafisha dhambi yote. Kwa hiyo kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani sisi tumepata ushindi, na hii ndiyo nguzo ya pekee katika maisha yetu ambayo inatusaidia sana na ambayo inatupa nguvu na ushindi, ambayo inatupatia tumaini. Hivyo basi, msikilizaji na mtazamaji, usikate tamaa. Yesu amekufa kwa ajili yako. Usihofu, Yesu alikufa kwa ajili yako. Na tendo la msalaba jambo la msalaba tu lilipoletwa, mimi na wewe basi tukawa sehemu ya ushindi. Sasa ili tupate kukua katika Kristo, jambo la kwanza, kubali kifo cha Yesu Kristo kwamba kina uwezo wa kubadilisha katika maisha yako. Ukishakubali kifo cha Yesu Kristo kinabadilisha maisha yako, wewe utakuwa mshindi. Hivyo basi, hivyo ukishakubali tu, hivyo basi kifo hicho ndicho kinatupatia kuonja uzuri wa maisha mapya, kwa sababu pasipo kifo cha Yesu Kristo hatuwezi tukaonja. Yeye alikufa akafufuka, yeye alishinda dhambi, lakini alishinda mauti pia, hata watesi wote walishindwa. Hivyo basi maisha mapya yanapatikana katika Kristo Yesu. Waefeso 2 fungu la 14 hadi 16. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui wa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui wa huo msalaba. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo tulikuwa wawili ambao tumejitenga. Sasa kupitia kwa Yesu Kristo sisi tumekuwa kitu kimoja. Maana msalaba umeleta upatanisho wa pekee kwamba mimi na wewe tumepatanishwa na Mungu wetu wa mbinguni. Hivyo basi huna haja ya kuogopa, huna haja ya kusita. Kubali tu kifo cha Yesu Kristo kiongoze maisha yako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kifo cha nafsi. Jambo muhimu katika upya wa maisha ya Kikristo ni kufia nafsi. Muumini huwa amesulubiwa pamoja na Kristo. Si yeye aliye hai bali Kristo, kama Wagalatia sura ya 2 kifungu cha 20-21 kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa sasa tunamfia Kristo lakini tuko hai. Na hivyo basi, kwa nini tunafia Kristo kwa namna gani? Kanuni ya Yesu juu ya maisha mapya ni kwamba chembe ya ngano lazima ife ili izae. Kwa hiyo unafia matendo ya dhambi, unaanza mambo mapya. Na kwa kweli inaumiza sana, kwa sababu kama kuna vitu ambavyo ulikuwa umevipenda, inabidi utumie nguvu ya ziada kwa ajili ya kuvishinda. Hivyo basi Wewe unakuwa sehemu ya ukuaji katika Kristo. Kuishi maisha mapya unatakiwa uanze. Cha kwanza, jinsi ya kukua katika Kristo, ukikubali kifo cha Yesu Kristo. Jambo la pili, unatakiwa uifie nafsi yako. Maanake ni kwamba matendo yote ya dhambi ukubali kuacha, na lazima liwepo badiliko kamilifu katika maisha yako, na likiwepo badiliko kamilifu katika maisha yako, hivyo basi Wakorintho wa pili sura ya 5 na kile kifungu cha 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama yote amekuwa mapya. Ni jambo linalopendeza sana, kwa sababu wewe mwenyewe umemkubali Kristo, na ulipomkubali Kristo ukaifia dhambi nafsi yako, ukakubali Kristo akutawale na akusaidie na akubadilishe katika maisha yako. Kielelezo cha ubatizo ni kwamba tunakufa, tunazikwa na kufufuka katika upya wa uzima. Kuishi maisha mapya ni jambo lingine unalopaswa kulielewa katika maisha yako, kwamba inakubidi sasa uishi maisha mapya, inakubidi uanze mwenendo mpya, inakubidi sasa ukubali kutembea katika njia tofauti na njia uliyokuwa umezoea. Wengi wanasema nimejaribu sana nimeshindwa, lakini je, umetumia kanuni gani? Je, umepita njia ipi? Kwa hiyo maisha mapya ni jambo la muhimu katika ulimwengu. Waefeso 1 kifungu cha Waefeso sura ya kwanza kifungu cha 7 anasema, katika yeye huo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa kifo cha Yesu Kristo katika maisha yetu kinatusaidia sana na kinatutia nguvu. Hivyo basi kubali kuishi maisha mapya ili kwamba wewe uwe sehemu ya ushindi katika jambo hili. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Kwa hiyo sasa katika maisha yako, mtazamaji wangu, unapotamani kukua katika Kristo, lazima ukubali jambo la tatu, kutembea katika maisha mapya ili kwamba Mungu wetu wa mbinguni azidi kusaidia. Sasa sikiliza, viashiria vya kukua katika Kristo. Ili ujue kwamba umeanza kukua katika Kristo, unapaswa ufanye nini? Maisha ya kiroho. Jambo la kwanza, maisha ya kiroho. Na ukisoma Yohana 3 kifungu cha 5 unakuta kisa cha Yesu na Nikodemo. Akajibu akamwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Unaishije maisha yako ya kiroho? Unatembeaje? Wewe umo ndani ya kanisa na unatamani kuishi kama Kristo alivyoishi. Unaishije? Unatendaje? Unaenendaje? Hili ni jambo la muhimu katika maisha yako. Na kama ukishindwa kukubali kwamba uzaliwe mara ya pili kupitia Roho Mtakatifu, wewe bado hujafikia wakati au hujaanza kukua katika Kristo. Kwa kiashiria cha kwanza ambacho kitakusaidia katika maisha yako ili kwamba uweze kukua katika Kristo ni maisha ya kiroho. Uzaliwe upya. Utazaliwa kwa maji, lakini Roho Mtakatifu akae ndani yako. Maisha ya Kristo, pasipo Roho maisha ya Kikristo hayawezekani. Ni Roho wa kweli kama Yohana 14 kifungu cha 17 anavyosema, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo kubali sasa kwamba maisha yako ya kiroho yaweze kukua kupitia kifo cha Yesu Kristo, kuifia nafsi na kuanza maisha mapya. Hivi viashiria vitakuwa sehemu ya maisha yako. Unaweza pia ukasoma Yohana 16 kifungu cha 13 kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu ataongoza, awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Huyu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha ya kiroho ni jambo la kwanza litakalo kuonyesha kwamba sasa mimi nimeanza kupiga hatua kukua katika Kristo. Maisha ya upendo na umoja. Leo tunaona jinsi ambavyo maeneo mengi au washiriki wengi na waumini wengi tunavyogombana, ambavyo hatupatani katika maisha yetu. Umoja uko wapi? Upendo uko wapi? Kama wewe haya mambo hayapo katika maisha yako, inakubidi sasa ukubali kurudi katika zile kanuni tatu za muhimu: kifo cha Yesu Kristo, kuifia nafsi, lakini maisha mapya, ili kwamba uweze kukua. Maisha ya Kikristo hukomesha kutengwa na Mungu kuliko Na dhambi. Isaya 59 kifungu cha kwanza na cha pili. Mungu ametupatanisha kwa njia ya Kristo katika kukombolewa, kuzaliwa, jumuiya waliokombolewa ambao Yesu aliomba wawe na umoja. Mifarakano iliyoleta kubaguana yalifishwa kwa kupokea maisha mapya. Wakorintho wa pili 5 kifungu cha 18, lakini Yohana 17 kifungu cha 20 na 21. Mifarakano iliyoleta kubaguana yalifishwa katika kupokea maisha mapya. Kwa hiyo sasa yote ambayo leo tunayaona, mafarakano, ugomvi, chuki, kila aina ya vita ambavyo vinagusa maisha ya mwanadamu, ukitaka ujue kwamba umeanza kukua katika Kristo, hayo hayatakusumbua na hayatakuwa sehemu ya maisha yako. Wewe utakuwa una upendo, utajaza umoja. Hata kama kuna kitu fulani au kuna mtu anakuletea shida fulani, wewe utaunganisha nguvu, kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Na ndiyo maana Paulo akasema kwamba niko hai, wala si mimi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Hilo ni jambo la pili, viashiria vya kuonyesha kwamba sasa unakuwa kiroho. Jambo la tatu, maisha ya kujifunza Biblia. Hili ni jambo la muhimu sana. Chakula ni muhimu kwa ajili ya kukua. Mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake isipokuwa kwa neno la Mungu. Yesu alitamka Mathayo 4 kifungu cha 4. Mtunga Zaburi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Zaburi 119 kifungu cha 12. Neno lina nguvu kutuwezesha kutambua mema na mabaya. Waebrania 4 kifungu cha 12. Na hivyo tunayatumia maneno yenye pumzi ya Mungu kuonyana na kutiana moyo. Timotheo wa pili 3:16 na 17. Usomaji wa neno la Mungu utakuonyesha kwamba sasa umeanza kukua katika Kristo. Ni kweli, pasipo neno la Mungu hakuna ambaye anaweza akatenda jambo lolote. Pasipo neno la Mungu hakuna mtu yeyote anaweza kujua njia ya kweli. Neno na neno peke yake ndio linatuwezesha kuonyesha kwamba sisi tunapaswa kutenda hiki, sisi tunapaswa kwenda hivi. Pasipo neno la Mungu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, huwezi ukafanya jambo lolote. Maisha ya maombi. Wako wapi waombaji? Je, unaomba? Maombi ni jambo la msingi katika maisha yetu. Kuna kwenda katika magoti unafikiri unaomba, kumbe unanung'unika. Na unaponung'unika unamhakikishia shetani kwamba Mungu wako hana uwezo. Kwamba maombi yanatuwezesha kutusogeza karibu na Kristo. Mungu huzungumza nasi kupitia nasi kwa njia ya neno lake. Sisi huwa tumemwendea kwa njia ya maombi. Tunahimizwa kuomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya watakatifu. Unaombea wenzako, unawakumbuka katika maombi. Hili ni jambo la msingi katika maisha yako. Waefeso 6 kifungu cha 18 anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Mungu anatamani unapoomba wewe, kubali kuombea na wengine pia. Kubali kuwakumbuka katika maombi, ili kwamba uweze kufikia kiwango ambacho kitakuonyesha kwamba sasa wewe umeanza kukua katika Kristo. Twaweza kukosea kwa kuonyesha kiburi cha sala kama Farisayo. Luka 18 kifungu cha kwanza akamwambia mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Ni somo lingine, Mafarisayo, ibada za Mafarisayo zilivyokuwa. Kwa hiyo ni jambo la msingi katika maisha yako. Nasema kwamba lakini sala ni jambo la unyenyekevu. Ndio maana nimekwambia kwamba unapoenda kuomba unanyenyekea. Ni sawa na kuishiwa na mahitaji, unaenda kwa jirani kuomba. Hebu niambie, utaenda umejaa jaziba, umejaa amri kwamba naomba? Utaenda au nataka, unatumia neno nataka unipe maji ninywe, au nataka unisaidie 10,000, nataka ufanye hivi. Hapana, utaenda naomba unisaidie, kwa sababu maombi inategemea ridhaa ya yule ambaye umeenda kumwomba. Kwa hiyo unyenyekevu ni jambo la msingi unapokuwa ukiomba. Mambo haya yatakuonyesha kwamba katika maombi yako unapoenda kuomba, wewe umeanza kukua katika Kristo. Je, unanyenyekea? Unatakiwa kuelewa katika maisha yako. Mifano ya maombi ni msingi katika Biblia. Katika kitabu cha Marko 1 kifungu cha 35, Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akaenda zake, akatoka akaenda zake mahali pasipo na watu akaomba huko. Yesu alikuwa ni mwombaji pia. Daudi naye alikuwa ni sema waombaji. Zaburi 88 kifungu cha kwanza na cha pili. E Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako, maombi yangu yafike mbele zako, utegee ukelele wangu sikio lako. Ni maombi ambayo yamejaa unyenyekevu. Na Danieli katika Danieli 6 kifungu cha 10 anasema hata Danieli ipo juu ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha ya chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Sikiliza, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Hata ushukrani pia ni jambo la msingi, kwa sababu wengi tunaomba lakini hatuna shukrani. Unapoenda kuomba haushukuru, unafika tu yani, tamani Mungu mwamlisha kufanyia kila ambacho unaona ni cha muhimu, sio maombi. Na ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wewe hujakuwa kiroho, kwa sababu ukienda kwa unyenyekevu mbele za Mungu, ukienda kwa kumnyenyekea, unaenda kwa njia ambayo itakusaidia na kuonyesha kwamba kweli unajua yeye peke yake na yeye ndiye anaweza. Unyenyekevu ni jambo la msingi sana. Maombi huwa hayana kikomo. Usichoke kuomba. Kuna wengine wanasema nimeomba sana, nimeomba sana, mimi nimeomba sana, leo ni miaka 5. Maombi hayana kikomo. Wathesalonike wa kwanza 5 kifungu cha 17, ombeni bila kukoma. Kwa mtazamaji wangu, lazima ujue sasa mambo hayo ni jambo la msingi kwamba yatakuonyesha viashiria vya kuonyesha sasa kwamba wewe umeanza kukua kiroho. Lakini hatua tatu au mambo matatu haya yatakusaidia kukua katika Kristo au jinsi ya kukua katika Kristo. Kifo cha Yesu kiwa cha kwanza, kuifia nafsi ni jambo la pili, lakini jambo la tatu, anza maisha mapya. Na kwa sababu neno la Mungu litakuwa sehemu ya maisha yako, hili ndio litakuonyesha yanayopaswa kutenda. Maisha yenye matunda. Maisha yenye matunda ni jambo la msingi katika maisha yako. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Mathayo 7 kifungu cha 20. Ni kweli tumeokolewa kwa neema, lakini hii neema inaambatana na jinsi ambavyo wewe unaishi, jinsi ambavyo wewe unahusiana na ulimwengu na jinsi ambavyo wewe una mahusiano na Mungu. Hebu kubali sasa kuzaa matunda ambayo yatakuletea matokeo mazuri katika maisha yako. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Yohana 3:16, ndipo saa hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hivyo basi, mtazamaji na msikilizaji, hiki ni kiashiria mojawapo kitakachokuonyesha kwamba wewe unakuwa au umekuwa katika Kristo, kwamba maisha yako hayaendani na mambo ya ulimwengu. Umo makanisani, wewe ni muumini, wewe ni mshiriki, na unatamani kwamba mimi na mimi nikue nifikie vimo ambavyo vitanifanya niwe na amani au niwe na mahusiano bora na Mungu. Kubali kuishi maisha yenye matunda. Na hivyo basi, lakini hatuokolewi ili tutende yanayotupendeza, ila tutende yanayompendeza Mungu. Ndio wengi wanasema tumeokolewa na neema, kwa neema. Sasa hii neema si kwamba tutende tunayopaswa sisi wenyewe. Unakuta mtu anatoka kanisani anaenda kufanya uzinzi, anatoka kanisani anaenda kuiba, anatoka kanisani uongo, akitoka kanisani anaenda kusengenya na vitu vingine kama hivyo. Hapana, wewe umo ndani ya Kristo, hebu badilika sasa. Maisha yako ya wafanye wengine pia wavutiwe, sio kwamba wewe unakuona unasema ah, yule yumo kanisani tu akijaza idadi ya watu, lakini kwa kweli maisha yake sio sahihi. Na uzuri ni kwamba ulimwengu unatutambua vizuri sana. Ngoja nikwambie mtazamaji na msikilizaji kwamba hakuna shahidi wa kwanza anayefahamu maisha yako akiwa kwanza ni Mungu, lakini ulimwengu ni shahidi wa pili katika dunia hii tunayoishi juu ya jambo hili, kwa sababu wengi wanatufahamu sana vizuri kuliko hata wale tulionao makanisani. Hivyo basi, hebu jaribu kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu, japo umeokolewa kwa neema kama wengine wanavyodai kwamba tumeokolewa kwa neema, lakini wanaenda kinyume mapenzi ya Mungu. Umeokolewa kwa neema na hiki ni kipawa cha Mungu. Ishi kama Mungu anavyohitaji. Matendo mema ni matokeo ya imani itendao kazi, kwa kuwa yasipokuwapo imani imekufa. Yakobo 2 kifungu cha 17. Yesu anapozungumzia mahusiano yake na Baba yake anasema amezitii amri za Baba yake. Yohana 15 kifungu cha 10 na 12. Angalia Yesu mwenyewe kama kielezo chetu. Licha ya kwamba alionekana katika jambo hilo, au yeye alijinyenyekesha, alikubali kuzitia amri za baba yake. Hiyo basi inatuonyesha wazi kwamba hata sisi tunaweza kuwa sehemu ya maisha ya jambo kama hilo, na anatazamia nasi tutakaa ndani yake. Yohana 15 kifungu cha 4 anavyozungumza kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Hili ni jambo la muhimu katika maisha yetu. Kubali sasa kukaa ndani ya Kristo na tutampenda hata kumtii. Yohana 14 kifungu cha 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo basi maisha yenye matunda ni jambo la muhimu katika viashiria vya ukuaji kiroho. Hilo ni jambo la tano au kiashiria cha tano kukuonyesha kwamba wewe unakuwa kiroho. Maisha ya mapambano ya kiroho. Ngoja nikwambie, pambano la kiroho kama halipo kwenye maisha yako, wewe bado hujakuwa kiroho. Maisha yenye mapambano hutuonyesha kwamba kuna sehemu tu dhaifu na kuna sehemu tunapaswa kuimarisha, kwa sababu pasipo kupitia changamoto katika ulimwengu huu, mtazamaji, huwezi ukajua kwamba umepungua wapi. Hivyo basi, unapopitia pambano la kiroho usiogope. Ni moja ya kipimo kinachokuonyesha kwamba wewe umekuwa kiroho au hujakuwa kiroho. Hivyo basi, kila pambano unalolipitia, piga hatua kumwelekea Kristo. Usilie, usiomboleze wala usikate tamaa. Wengi wameiacha imani kwa sababu ya pambano la kiroho. Wakati fulani wanapoangalia visababishi vikubwa labda vimo ndani ya kanisa kwa waumini wenzao, wamejikuta wakishindwa kuhimili mambo kama hayo. Tuko kwenye vita halisi na ya hatari. Hatupambani juu ya mwili na nyama, bali juu ya mamlaka ya giza, kama Waefeso 6:12 na 13. Kwenye vita hii malaika wa giza hutunyemelea, kutupinga kama vile malaika wa nuru wanavyotulinda. Zaburi 34 kifungu cha 7. Bali Biblia husema shetani na malaika zake wanakasirikia kanisa. Ufunuo 12 kifungu cha 17. Na kama simba ungurumaye huzunguka akitafuta mtu ammeze. Petro wa kwanza 5 kifungu cha 8 na cha 9. Maisha ya Mkristo yamejaa mitego, na ndiyo maana Paulo anatumia maneno magumu: simama, vaeni silaha, Waefeso 6:12 na 13. Mungu hajatuacha pekee yetu kwa kuwa ametupatia ushindi katika Kristo. Korinto wa kwanza 15 kifungu cha 57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haya ni mambo ya msingi katika maisha yako. Hivyo tunapaswa kudumu katika vita tukiwa tumevaa silaha na kuomba. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, angalia mambo kama haya ni ya muhimu sana. Hili litakuonyesha wazi kwamba wewe umeanza kukua katika Kristo au umekuwa katika Kristo. Unapokutana na vita, unapokutana na changamoto, unahimili. Usikimbie, usikate tamaa, usiache imani. Ni Kristo peke yake anaweza kukuletea ushindi. Wengi walioiacha imani wamejikuta wameangukia katika matendo maovu, wamejikuta wameangukia katika njia mbovu, mpaka leo wanajuta na imekuwa mbali na kwa imekuwa shida kwa ajili ya kurudi. Wamekuwa ni watumiaji wa madawa ya kulevya, wamekuwa ni watumiaji wa pombe, wamekuwa ni watumiaji wa vitu vibaya visivyofaa. Usikate tamaa. Unapopitia mapambano, hapo ndipo kuonyesha kwamba sasa unapaswa kumkaribia Kristo zaidi na zaidi. Jambo la mwisho na la saba, maisha ya kuabudu, kushuhudia na matumaini. Ibada, kuwashuhudia wengine habari njema na kuwa na matumaini ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba wewe unakuwa katika Kristo. Sikia nikwambie, kuwa ndani ya imani sio hoja. Hoja ni kwamba je, imani yako inawasaidiaje wengine? Kwa sababu wengi walipoona kwamba wamo ndani au wamo ndani ya Kristo walijua kwamba sasa wamefika. Hapana. Imani yako unaishuhudiaje kwa wengine? Lakini je, una matumaini? Katika kukua katika Kristo hakutokei kwenye utupu. Kwahitajika waumini wenye imani moja kuimarika na jamii isiyomwamini Yesu ili kuimarisha imani. Baada ya Yesu kupaa, kanisa la mitume lilishiriki pamoja ibada, ushirika, kushuhudia na kujifunza maandiko. Ukisoma Matendo sura ya 2 kifungu cha 42 hadi 47, Matendo 5 kifungu cha 41 na 42, Matendo 6 kifungu cha 7. Hivyo mitume Mtume alishauri tuendelee kukusanyika kwa ibada, Waebrania 10 kifungu cha 24 na 25. Kukua kikristo kunahitajika katika huduma, Mathayo 20 kifungu cha 25 hadi 28. Lakini Yesu akaita akasema, mwajua kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu. Hiyo Mathayo 20, 25, 28. Bali mtu yeyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi, na mtu yeyote atakayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Anasema kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa hiyo kuwatumikia wengine ni moja ya vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba wewe umekuwa katika Kristo. Kama Baba alivyomtuma Yesu, nasi tumetumwa. Yohana 20 kifungu cha 21 anasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kuwatumikia wengine au kuwasaidia wengine kushiriki imani na jamii inayokuzunguka ni jambo la muhimu sana. Maisha ya kukua ni yenye kushuhudia daima. Kuna wengine wanasubiri matukio tu kwamba kuna tukio fulani limetokea ndipo anashiriki ushuhuda. Hapana, iwe ni sehemu yako ya maisha. Endelea kufanya hivyo. Usichoke na wala usiache. Hebu kila wakati kubali kushiriki na wengine. Upo hapo kwenye biashara yako, rafiki yako amekutembelea, sio muumini, hayuko kwenye dini, hebu mshirikishe imani yako ili kwamba amuone Kristo. Pale mama nyumbani, upo pale nyumbani, jirani yako au mama mwenzako anakutembelea, acha kumpikia tu ugali na acha kumpikia tu chakula ale na kuendelea kuongea na kuendelea kuzungumza habari za hapa na pale. Hapana, zungumzeni sawa kidogo, mkiweka mazingira vizuri, lakini jambo la muhimu muonyeshe imani yako, mshirikishe habari njema. Baba pale ofisini una watumishi wenzako, mnahusianaje katika jambo hili? Hili ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo sisi tumetumwa kwenda duniani, na ili kwamba uonekane umeanza kukua katika Kristo, hebu kubali sasa kushiriki habari njema na wengine. Tunakaza mwendo kwa ili kufikia mede katika Kristo, wa Filipi 3:12 hadi 14. Mungu hututakasa, hutuhifadhi bila lawama hata wakati wa kuja kwake Yesu Kristo. Wathesalonike wa kwanza 5 kifungu cha 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ninakupendekezea kwamba mambo haya matatu yaimarishe imani yako, mambo haya matatu yakusaidie sana. Lakini ili ujue kwamba umeanza kupiga hatua kukua katika Kristo, mambo haya saba yatakuwa sehemu ya maisha yako, na sio kwa nguvu na sio kwa nguvu wala kwa kupambana. Kadiri unavyopiga hatua moja kuelekea hatua nyingine, kupitia haya mambo si saba, utakuwa unaona tu kwamba tayari badiliko la kiroho limeanza kutokea katika maisha yako. Na hivyo basi utajikuta wewe mwenyewe umeanza kumfikia Kristo, kwamba maisha yako ya kiroho yakoje. Na jambo la pili, maisha ya upendo na umoja, kutokuwa na faraka, kutokuwa na chuki na mtu na ugomvi na mtu. Haya mambo ukiyakataa, na ndio maana tunasema kuifia nafsi. Japo wengine wanasema ni ngumu kwamba nimekusamehe sitasahau na vitu vingine, lakini unapokuwa na maisha ya upendo na umoja, wewe utakuwa unapiga hatua kukua katika Kristo. Maisha ya kujifunza pia Biblia, neno la Mungu, wewe pia utaonyesha wazi kwamba umeanza kupiga hatua kukua katika Kristo. Maisha ya maombi, ombeni bila kukoma. Si siku moja au wakati tumeugua, wakati una shida, biashara imegoma, ndipo unaanza kumlilia Mungu na kumwahidi mambo mengi. Hapana. Maisha ya maombi ni maisha ambayo yanatakiwa kuwa endelevu wakati wote. Maisha yenye matunda, kwamba jamii inayokuzunguka ikuone kwamba wewe kweli umo katika Kristo Yesu. Maisha ya mapambano ya kiroho, lazima upitie changamoto na vitu kama hivyo. Maisha ya kumwabudu Mungu. Kuna wengine wanapopata kazi au wanapokuwa katika ajira, wanamwacha Mungu, wanaanza kutumikia ajira, wanaanza kutumikia biashara. Na wakati hawajapata hizo kazi walikuwa wakimuomba sana Mungu. Kumwabudu Mungu ni wakati wote. Ni wakati wote. Unamwabudu ndani, unamwabudu huko makanisani, na mahali popote pale. Na kushuhudia na uwe na matumaini pia. Usiogope na wala usisite. Mungu wetu wa mbinguni azidi kusaidia sana. Hivyo basi ninakuombea baraka za Mungu katika maisha yako, kwamba wewe nao uwe sehemu ya jamii ambayo itaendelea ya mtu mmoja wa watu ambao wataendelea kuwa na matumaini ya pekee katika ulimwengu. Bwana akubariki na Bwana akutie nguvu tangu sasa na hata milele. Kwa Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante. Nashukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye kwa namna pekee umekubali kumfunulia jambo hili katika maisha haya. Anapokuwa akipitia wakati mgumu na wakati wa changamoto, hebu ninaomba sasa hatua hizi saba kama viashiria vya pekee atakapovianza katika maisha yake vimsaidie sana, lakini akutegemee wewe na kifo chako peke yake. Lakini pia ninamwombea kwa ajili ya maisha yake peke na binafsi, ili kwamba anapokuwa akifia nafsi kutoka katika matendo maovu na matendo yasiyofaa, Mungu wetu wa mbinguni uzidi kumsaidia sana. Lakini anapoanza maisha mapya, kuna wakati atapitia maumivu kwa ajili ya kuacha mambo yasiyo ambayo alikuwa ameyapenda, na hivyo basi kuanza mapya katika amri na utaratibu wako, endelea kumsaidia. Hivyo basi ninaomba baraka zake katika maisha haya, na anapokuwa akifanya kazi mbalimbali ambazo utamruhusu, hebu endelea kumbariki na kumtia nguvu. Lakini jambo la msingi, msaidie ili aimarike kiroho, kwa jina la Yesu Kristo, amen.